Kwa ajili ya kuhamasisha uwekezaji, hasa uwekezaji kwenye maeneo ya viwanda. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwapa serikali ya mkoa eneo ambalo serikali ya mkoa imeamua kulitumia kwa ajili ya uwekezaji. Tumekutana na mkuu wa mkoa, ametueleza kwamba eneo lipo hapa ambalo linafaa kwa uwekezaji wa namna mbalimbali, na sisi kama kituo cha uwekezaji ambao jukumu letu ni kuhimiza na kuvutia wawekezaji nchini, tumeamua kulivalia njuga na kuleta wawekezaji mkoani Mbeya. Tunaitazama Mbeya kama sehemu mahususi, sehemu maalum ya kuhimiza uwekezaji ambao unakwenda katika nchi za SADC na nchi mbalimbali za Afrika. Ukaribu wa Mbeya na nchi mbalimbali za kusini mwa Afrika ni eneo la kimkakati ambalo uwekezaji ukifanyika hapa, bidhaa zake haziwezi kuuzwa tu Tanzania peke yake, lakini tunaweza tukaziuza katika nchi zote za SADC. Eneo hili ambalo zamani lilikuwa eneo la Tanganyika Packers ni eneo mahususi kubwa lenye kutosha, na tunaweka juhudi sana sana za kuvutia viwanda katika eneo hili. Na leo tumemleta mwekezaji mmoja kutoka nchi ya Zambia ambaye ana viwanda vya chuma kule na bidhaa mbalimbali, lakini tungependa hapa Mbeya tuwe na kiwanda na sisi cha chuma, na tumeanza utaratibu wa kumsajili katika kituo cha uwekezaji na kuhakikisha kwamba anapata ardhi. Mwekezaji alitaka heka 200 kwa ajili ya uwekezaji wa kiwanda chake. Tumekubaliana tuanze kwa awamu, tutamtafutia heka 100 za kuanzia, na baada ya hapo atakapokuwa anafanya uwekezaji tutamuongezea eneo. Na ningependa kuchukua fursa hii kuwahimiza Watanzania, lakini pia watu wengine wanaotusikiliza duniani kwamba Mbeya ni mkoa wa kimkakati kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda, na viwanda ambavyo vinaweza vikahudumia Tanzania, vikahudumia Jumuiya ya Afrika Mashariki, vikahudumia Jumuiya ya nchi za maendeleo ya nchi za Kusini SADC, lakini pia Afrika nzima kwa ujumla. Waje tuwahudumie, wasajili viwanda vyao, tutawapa ardhi, umeme upo wa kutosha, nguvu kazi ipo ya kutosha, na ndiyo sehemu mpya ya viwanda kusini mwa bara la Afrika.
Mbeya ni mkoa maalum na mkoa mzuri kabisa kwa ajili ya uwekezaji. Kuna mambo mengi sana ambayo yanatakiwa yawekezwe hapa Mbeya, na tayari kama TIC kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaleta wawekezaji wa kutosha hapa Mbeya. Kama ambavyo mkurugenzi ameelezea ni kwamba tayari tuna mwekezaji amekuja kwa ajili ya kiwanda cha chuma na anahitaji kuwekeza hapa, na tayari ofisi ya mkoa kwa kusaidiana na TIC tumesaidia kuja kuangalia kuhakikisha kwamba anapata eneo, na tayari eneo limeshawekwa na limeshapimwa kwa ajili yake yeye kuwekeza. Tunachokuwepo sasa hivi ni kumalizia tu taratibu za mwisho za kuhakikisha kwamba anapata ile eneo na anaanza uwekezaji wake. Sisi kama TIC kazi yetu kubwa sana kuhakikisha huyu mwekezaji anafanikisha uwekezaji wake hapa eneo hili hapa Mbeya. Kwa hiyo tuna uhakika ndani ya muda mfupi tayari atakuwa ameshafanya usajili wake yote, sababu tunataka tumsaidie kuanzia mwanzo mpaka mwisho, sababu lengo lake pia ni kusajili kampuni hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo tutaanza utaratibu wa kusajili kampuni. Kama mnafahamu TIC kuna taasisi zaidi ya 12 za serikali ambazo ziko hapa kwa ajili ya kuwasaidia wawekezaji. Kwa kila kitu kitafanyika TIC, na tayari tumeshaanza huo mchakato, ikiwemo kutafuta eneo la ofisi ambapo kabla hawajaanza kujenga hapa basi wawe na ofisi kabisa hapa Mbeya kwa ajili ya kushughulikia masuala yao. Tayari tumeshaanza huo mchakato na tayari eneo amelipata. Kwa hiyo tunaendelea na kuhakikisha kwamba huyu mwekezaji anaanza uwekezaji hapa. Kama ambavyo mnaelewa, uwekezaji wake ni mkubwa sana, ni kiwanda cha nondo na itakuwa kiwanda cha kwanza hapa cha nondo hapa Mbeya. Maana yake sasa Mbeya hawatahitaji kununua nondo au chuma kutoka Dar es Salaam sehemu nyingine, basi ni hapa Mbeya watapata kila kitu. Lakini kama ambavyo mnaelewa, hizi chuma na hizi nondo maana yake zitasafirishwa pia kwa maeneo mbalimbali au mikoa ya jirani iliyokuwepo hapa tafaidika kushinda kutoka kupeleka kwenye mikoa, amini kupata nondo au chuma kwenye mikoa ya mbali. Kwa hapa Mbeya itakuwa ni sehemu kubwa kwa ajili ya kuweza kupata bidhaa hii ya nondo na chuma kwa ujumla.
Currently, we are looking for land for the investment under the TIC. So they're showing some lands
Imekuwa ikitafuta eneo ya uwekezaji chini ya TIC.
in Mbeya, in Mtwara, in Songei and Songwe.
Wameonyesha ardhi hapa Mbeya, Mtwara, Songea na Songwe, lakini baada ya kuangalia vizuri nimebaini eneo hii Mbeya iko vizuri, jirani na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Songwe na inafaa kwa uwekezaji.
So currently we checked this land in Mbeya near to the Songwe Airport. We seen it's quite comfortable to our investment, and also we are looking at some supporting from the government.
Kwa hiyo nataraji kuungwa mkono na serikali.